Na nimeona ya kwamba ati watu wa magazeti wanajaribu kusema ati sisi tunashindana na Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niwaambie watu wa magazeti, wacheni porojo. Rais Uhuru Kenyatta sisi ndio tulimchagua na anastaafu mwezi wa 8. Mashindano ni kati yetu na mtu ya kitendawili, na huyo mtu ya kitendawili tutampeleka nyumbani, ama namna gani? Na watu wengine wameenda kuandika kwa magazeti ati tumetengeneza budget, ati budget hiyo ni mashindano kati yetu na Uhuru Kenyatta. Mimi nawauliza, si hii budget inatengenezwa ni ya mwezi wa 6? Si ni ya serikali ile inakuja? So sisi tumeanza kupanga ile budget ambayo itatusaidia kwa serikali inayokuja. Hakuna mashindano kati yetu na rais. Rais anastaafu, tunamheshimu, tunaanza kupanga ile serikali ambayo inakuja, na hiyo ndio mpango yetu. Vile vile tumesema wale walio katika treasury wasijaribu kuongeza madeni, kwa sababu tayari tunalipa karibu trilioni 1 kila mwaka kwa mambo ya madeni. Sisi tumesema wananchi wa Kenya wasiwekewe madeni ingine. Ile madeni iko imetosha. Ama mnataka tuongeze madeni tena katika hii nchi? Mnataka tuongeze madeni? Hapana. Watu wa Githunguri tunakubaliana? Tuihamwe. Tutatembea pamoja. Mnasema tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, pamoja, pamoja.